Bwana Yesu asifiwe kanisa. Wiki hii tumekuwa na juma nzuri sana la wanawake ambapo lilikuwa lina kauli mbiu inayosema inuka uangaze. Na ni wakati ambao Mungu na majira ambayo ametupa katika wiki hii. Hili hapa tunapata katika Isaya 60 mstari wa kwanza na wa pili. Inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Zukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa watakuendea nuru yako, na wafalme kwa mwangaza unaokuzukia. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa wakati huu Mfalme. Roho Mtakatifu, tunakualika mahali hapa. Tunaomba Baba ukaongee nami kupitia kinywa changu. Mimi Baba nipungue, bali wewe peke yako ukaongezeke. Jina lako likainuliwe na watu wakapate kusikia kutoka kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amina. Kama tulivyosema, kauli mbiu yetu ya leo ni inuka uangaze. Tunajua hili kama ni neno ambalo limetoka katika Isaya mlango wa 60 mstari wa kwanza. Limekuwepo pale hili neno kwa muda mrefu sana. Lakini mama amesema kwamba kwa mwaka huu ndio kauli mbiu ya kanisa imechaguliwa kwa wanawake. Hebu tujiulize ni kwa sababu gani? Hii inaonyesha kwamba ni majira ambayo Mungu ametaka tuinuke na tuangaze. Haya ni majira ambayo Mungu anataka tuinuke tuangaze. Sio jambo tu ambalo limetokea, sio kwamba wamefanya tu patapotea. Unajua kwamba tuanze, tuna kauli mbili, tunaanza kusema 1, 2, 3, 4, hii ndio tumeipata. Hapana. Hii ni Mungu ameamua kwamba haya ni majira ambayo tunatakiwa tuinuke na tuangaze. Tunajifunza nini katika ile? Mungu akiwa anataka kufanya jambo lake lolote, lazima atume neno lake. Katika lolote analotaka kulifanya lazima atume neno lake. Na akituma neno lake sasa inakuwaje? Akituma neno lake ili liweze kufanya kazi, sisi kama watumishi wake inabidi tuweze kuliamini na kulipokea. Tunatakiwa kuwajibika ili kwamba kuweza kupata kile ambacho kilichopo ndani ya ile neno la Mungu. Kuna mtumishi mmoja nilimsikia akisema neno ambalo siku zote linanijia na nalipenda. Anasema Mungu anawajibika kwa kile ambacho unakiamini. Mungu anawajibika kwa kile ambacho unakiamini. Jambo ambalo huliamini, Mungu hawajibiki kwalo. Liko kwenye Biblia ndio, lakini kama huamini haina maana litatokea kwako. Tunaweza tukawa tuko hapa, tuko mimi na mama mchungaji pale. Mchungaji wetu anatoa neno zuri kabisa. Wote tuko katika hali fulani, katika situation fulani. Anasema neno lake zuri kabisa. Tuko katika mazingira yanayofanana kabisa kabisa. Lile neno mama mchungaji analichukua, linambariki, anatoka mahali pale, analifanyia kazi. Mimi naweza nikatoka pale hata silikumbuki lile neno. Yaani limetoka kabisa. Haina maana kwamba Mungu ana upendeleo. Biblia inasema Mungu wetu hana upendeleo. Haina maana hivyo. Ina maana kwamba sisi sikulichukua lile neno na kuliamini na kulifanyia kazi. Kwa hiyo tunatakiwa tutambue katika hili kwamba haya ni majira ambayo Mungu ameamua tutoke katika giza na kuingia katika nuru yake. Lakini kama nilivyosema kuna masharti. Yaani hatutoki tu hivi hivi, kuna masharti ya kuweza kutoka katika hilo giza na kuingia katika nuru yake. Unajua jambo, sijui niseme ni jambo baya au la kushangaza. Wakristo tunaitumia neema vibaya. Tunataka kwamba kila kitu Mungu afanye. Hatutaki kuwajibika. Lakini imani ambayo inamwachilia Mungu kila kitu ni imani ambayo haiwajibiki mbele za Mungu. Kwa hiyo tunaposema kwamba Mungu akitoa neno lake, anapotoa neno lake, anaonyesha, anayafunua mawazo yake kwako, anayafunua mawazo yake kwetu. Lakini pia sasa kuna jambo linatakiwa lifanyike ili kwamba sisi tuweze sasa lile neno litumike, ile neno liweze kufanya kazi. Nikitoa mfano rahisi, ni mfano wa wokovu. Tunafahamu kabisa kwamba moyo wa Kristo, moyo wa Mungu ni kila mtu apate kuokoka, watu waache uovu, wamjue yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hiyo ndio moyo wa Kristo. Tunatambua wazi kabisa haya mambo mengine, uponyaji, sijui nini, anavifanya kwa sababu ili watu wamjue yeye, wapate kupata ile neema ya kumtambua kama yeye ni Kristo na kumjua na kuja kwake. Lakini pamoja na kwamba hilo ndio moyo wake, lakini kuna masharti ya wokovu. Kuna masharti.
Mungu anasema kwamba ili uweze kuokoka kwanza ni lazima uamini. Lazima uamini kwa moyo wako mwenyewe. Na jambo jingine anasema ni lazima ukiri kile ulichokiamini katika moyo wako, lazima ukikiri ili upate wokovu. Kwa hiyo kuna jambo la kufanya, japokuwa hilo ndio moyo wa Kristo, lakini kuna jambo la kufanya ili wewe uweze kupata wokovu. Sasa ukimwangalia Mungu katika namna hiyo, unajua kwamba majira anakayokuwa sema kwamba haya ni majira ya kuamka na kuangaza. Unajua kabisa kwamba hili ni neno limesemwa. Je, mimi natakiwa kufanya nini? Unatambua sasa, unatakiwa utambue kile ambacho Mungu anakusudia kufanya katika majira hiyo, na wewe uweze kujiunganisha sasa katika lile jambo ili uweze kupokea ile ahadi ya Mungu. Kwa sababu bila hivyo tutakuwa tunasema tu kwamba hili ni muda wa kuangaza na muda wa kuamka, lakini hamna tunaloweza kulifanya. Majira haya ya kuamka na kuangaza yana maana gani? Ya maana kwamba Mungu sasa ameamua kututoa wazi. Tulivyo kwenye ficho tuwe wazi. Majira yale ya kufichwa yamepita. Sasa ni majira ya kufunuliwa. Kama watoto wa Kristo tunatakiwa tufunuliwe sasa. Na Mungu ametuita ili tuweze kuangaza. Sasa nataka kufikiria kwa nini Mungu anasema amka uangaze katika kipindi hichi. Tukiangalia katika ile Isaya 60 kama iliyokuwa inasema yenyewe, Isaya 60 mstari wa kwanza, amka uangaze. Tunajua Biblia ilivyoandikwa, iliandikwa kwa mtiririko. Hizi vitabu vilikuja kuwekwa na namba tofauti. Mimi sio mwanatheolojia, lakini ukirudi tu mlango wa 59 kabla ya kufika mlango wa 60, unaona kitu kilichokuwa kinatendeka katika mlango wa 59. Mlango wa 59 kuna giza kuu sana lilikuwa pale. Inaelezea dhambi na uovu uliokuwepo katika mlango wa 59. Yaani kulikuwa kuna dhambi na Mungu anataka kuwatokea watu wake, lakini kumejaa dhambi na uovu katika mlango wa 59. Tutaenda pale, lakini nawashauri pia wakati mnaenda nyumbani muweze kusoma mlango wote wa 59. Giza lilikuwa limetanda. Lakini pia sasa tukirudi katika majira yetu, ukiangalia tulivyo sasa, majira haya yana tofauti kabisa na katika mlango wa 59 tunayoishi. Dhambi, nadhani wote tunakubaliana na mimi, dhambi imeenda kwa kiwango kingine kwa sasa. Dhambi na uovu katika majira tunayoishi ni dhambi na uovu zimekuwa ni kama fashion. Sisemi kwamba zamani kulikuwa hamna dhambi, lakini at least vitu vingine, matendo ya dhambi, yani yale matendo ya gizani, watu walikuwa wanayafanya kwa kujificha. Lakini sasa hivi ni wazi na ni fashion. Dhambi imejaa na imefunika mji. Na kutokana na kwamba dhambi imekuwa ni kubwa na giza limekuwa ni kubwa, ndio maana Mungu anataka sasa tuangaze. Ndio maana anataka mwanga wake uweze kuonekana. Mwanga ni muhimu sana. Kwa sababu gani? Inatupa mwelekeo. It gives us direction. Ukiwa na mwanga unapata mwelekeo. Na kazi kubwa nyingine ya mwanga ni kutuongoza. Ndio maana Mungu anataka watoto wake sasa katika majira haya tuangaze na tuweze kuongoza nchi. Giza linapokuwa nene sana, ndipo mwanga unahitajika sana sana. Na ndio maana sasa haya ni majira ya sisi kuangaza. Kama watoto wa Mungu ni majira ya kuangaza kwa sababu giza limekuwa kubwa sana. Katika haya naomba tujifunze mambo makubwa matatu katika mistari hii. Jambo la kwanza ambalo tunataka kujifunza ni kwamba Mungu anatuita kuinuka kutoka gizani. Mungu anatuita kuinuka kutoka gizani. Hili hapa tunapata katika mistari ile ile, Isaya 60 mstari wa kwanza na wa pili. Nitasoma tena. Inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litafunika nchi na giza kuu likawafunika watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yake. Inuka. Mungu anaonyesha kwamba kuna giza kuu. Katikati ya giza kuu hilo ambalo limetanda nchi, limefunika nchi na giza limewafunika watu, Mungu ndio anapotuita pale tuinuke hapo.
Katikati ya hilo giza ndio sisi ndio wakati wetu wa kuinuka. Mstari huu niliusoma pia katika Biblia ya Kiingereza inaitwa Amplified Version, ambayo inapenda kufafanua zaidi. Mstari wa kwanza, inuka, nimejaribu kutafsiri katika mabano inuka, alafu wanafafanua kwamba inuka kutoka katika hali ya huzuni na mateso na kugandamizwa ambayo maisha yamekuweka hapo. Inuka katika maisha mapya. Anakuambia kwamba yani pale ambapo kwenye huzuni, mateso, pale umegandamizwa na maisha, maisha yamekuweka pale kutokana na vitu tofauti, ndio pale unaambiwa inuka, alafu unaambiwa inuka katika maisha mapya. Ina maana kwamba sio katika yale maisha sasa uliokuwepo. Neno inuka pia lina maana kuamka katika hali ya kushindwa. Unaweza kujiona kwamba umeshindwa kabisa, kukaa nyuma. Inuka pia kukata tamaa. Tunaitwa tuinuke kutoka ile. Na tunapoongelea giza tunasema nini? Watu wengi tunajua giza. Giza katika Biblia mara nyingi ina maana ya dhambi na uovu. Dhambi na uovu. Tuinuke katika dhambi na uovu. Hiyo tunaweza kuiona katika Warumi 13 mstari wa 12. Inaongelea kwamba usiku umeendelea sana, mchana umekaribia, basi na tuyaache matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Matendo ya giza ni dhambi na uovu. Tuinuke kutoka katika hizo. Tuinuke kutoka katika hofu na mashaka. Hofu na mashaka na mateso mbalimbali. Tuinuke kutoka katika visingizio. Visingizio mbalimbali kwamba niko hiki, mimi ni mdogo, mimi sitaweza, mimi nina kazi nyingi. Tuinuke kutoka katika hiyo na kutojali. Saa nyingine mambo yanatokea, afadhali ya kiko kwangu hiki. Iko Mungu atampa neema ya Mungu apitishie mbali, tatujali vitu vilivyoko. Tuinuke kutoka hiyo. Tuinuke katika usingizi wa kiroho. Hiyo tunaipata kutoka Waefeso 5:14, inasema, amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu, Kristo atakuangaza. Usingizi wa kiroho. Kama Wakristo hatutakiwi kulala katika roho yetu. Sasa tunasema, tunajua kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo. Mungu wetu sio dhalimu, inasema. Hasemi tu kwamba uinuke wakati anajua kabisa kwamba hutaweza kuinuka. Hasemi akitaka kukujaribu kwamba kusema ngoja huyu ainuke tumuone kama atainuka. Anaweza kweli huyu? Hasemi hivyo kwa kuwa na uhakika kwamba akitaka kujaribu hawezi, akwambie uinuke wakati anajua kwamba hili jambo haliwezekani. Katika Isaya 55 mstari wa 11, neno la Mungu linalotoka katika kinywa chake halitamrudia bure. Neno lake halitamrudia bure, lakini litatimiza makusudi yake, nalo litafanyikiwa katika mambo yote. Tunaamini kabisa kutoka katika hili neno ni neno la Mungu analotuita katika majira haya kuinuka na kuangaza. Na Mungu amesema neno lake halimrudi bure na litatimiza makusudi yake, na mambo yote yaliyotakiwa kufanyika hapo yatatendeka katika hilo. Sasa akisema kwamba inuka, ni agizo ambalo limejaa nguvu na kila kinachohitajika ili liweze kutimiza lile kusudi ambalo neno limesema. Kwa hiyo ukiambiwa inuka, kuna kila kitu kinachohitajika kwako kuweza kuinuka na kwenda mbele. Mungu ndio wetu alivyo katika hilo. Kwa hiyo sisi tunachohitajika kufanya ni kwamba ni kuamini na kuchukua hatua. Tunahitakiwa kuamini na kuchukua hatua na kuenda mbele na kuinuka kama tulivyoambiwa. Na kuinuka kunahitaji hatua yako binafsi. Hamna mtu anaweza kukufanyia hilo. Hakuna anaweza kufanya kwa niaba yako. Kuinuka mahali ulipo ni kwako wewe mwenyewe kunyanyuka na kutambua kwamba Mungu amekuita na kufanya hilo na kunyanyuka na kwenda mbele. Kwa hiyo ni hatua yako binafsi kufanya hivyo. Somo letu la pili ambalo nataka tujifunze hapa ni tuangaze kwa utukufu wa Mungu. Angaza kwa utukufu wa Mungu. Napenda sana maneno ya Mungu kwa sababu Mungu anakupa, akikupa kitu ufanye, sio sawa na mabosi zetu au watu wanaoajiri wetu au nini. Yaani unapewa kitu unaenda kupambana mwenyewe, uamue ufanyeje sasa hichi nikifanyeje. Lakini Mungu akikuachia assignment au kitu kufanye, yeye mwenyewe ndio anayekuwezesha. Anakwambia angaza, lakini sio unaangaza kwako mwenyewe. Uangaze kwa nuru yake. Ukisoma katika ile Isaya 60 mstari wa kwanza wa pili anasema, inuka uangaze kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Ina maana kwamba unaangaza kwa utukufu wa Bwana, sio wewe. Sio wewe unayeangaza.
Yaani ni kwa utukufu. Anasema maana tazama giza litafunika nchi na giza kuu litawafunika watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Utukufu wake utaonekana juu yako. Sio wewe. Sio unainuka mwenyewe unasema kwamba ninainuka mwenyewe ninaweza. Hapana, ni utukufu wa Bwana unaoonekana juu yake. Kwa hiyo anapokuambia ufanye hivyo, amekwisha kukuequip, ameshakupa kila kinachohitajika. Utukufu ni wake. Hatuangazi kwa nguvu zetu wala kwa uwezo wetu. Ni utukufu wa Bwana ndio chanzo cha nuru yetu. Nuru yetu ni utukufu wa Bwana. Hatuangazi sisi wenyewe, hatuna uwezo huo. Tunaangaza kwa NuruYaKristo ambaye aliye ndani yetu. Ukiangalia katika neno Yohana wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 5 na wa 6, katika Yohana wa kwanza, Mungu ni nuru wala giza lolote halimo ndani yake. Na tukisema kwamba tuna Mungu wakati tunaenda gizani, tunasema uongo. Hii ina maana kwamba wana wa Mungu wana nuru. Na hii pia ina maana kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu na kuna giza lolote liko karibu na wewe, sio kwa sababu hauna mwanga, ni kwamba umechagua kutokuangaza. Yaani kama wewe unajiita ni mwana wa Mungu na Mungu mwenye nuru yuko ndani yako, na kuna giza linakuzunguka around na unaliona, ni kwamba sio kwamba hauna nuru ndani yako, ni sisi wenyewe tumechagua kuto kuiangaza hiyo nuru. Nataka kusema kwamba kuangaza kwetu kunatakiwa kuacha mwanga wa Mungu uonekane kwa watu wengine, ili Mungu watu waone kupitia sisi kwamba tunaangaza. Kwa hiyo kama unaishi mahali ambapo kuna mambo mengi ambayo kuna dhambi nyingi, nataka kuongelea hili kuhusiana na nyama, dhambi nyingi zinazokuzunguka na watu hawezi kuona nuru kwako ambayo wewe ni mtoto wa Mungu. Sio kwamba nuru haiko ndani yako, ila tu hujaamua kuangaza. Ukishamkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nuru inatakiwa iwe ndani yako, na unatakiwa sasa kuamua kuinuka na kuiangaza. Kuangaza pia tunaangaza kwa kutumia vipaji vyetu tulivyopewa, karama na nafasi, lakini vyote kwa utukufu wa Mungu. Nataka kusisitiza hilo neno, kwa utukufu wa Mungu, kwa sababu siku hizi tumekuwa na sina neno zuri la Kiswahili linaitwaje, motivational speakers, si ndio? Sijui kwa Kiswahili wanaitwaje, watu wahamasishaji. Asante, asante mchungaji, wahamasishaji. Kwa hiyo tunahamasishwa, unatakiwa uonekane, utoe karama yako kwa mbele. Kwa hiyo saa nyingine mtu anainuka, lakini anainuka kwa ajili yake ili watu wamuone. Yaani tukuone sisi, yani sisi tukutambue kwamba watu wanione ndio mimi. Lakini sisi inuka yetu na kuangaza yetu ambayo Mungu anatuambia, tutumie vipaji, tutumie karama, tutumie nafasi zetu kwa utukufu wa Mungu. Kwa utukufu wa Mungu, sio kwa ajili yetu. Mungu peke yake ndio anatakiwa kupokea huo utukufu. Kwa hiyo tunachotaka kukifanya ni kwamba tujue kwamba tunapotakiwa kuangaza, angaza yetu ni tofauti na angaza ya mataifa. Angaza yetu ni ya tangazo ambayo inatakiwa ionyeshe utukufu wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu nuru tunayoiangaza sio ya kwetu. Ingekuwa ni nuru yetu tungesema basi tunaangaza sisi. Nuru tunayoonyesha sisi sio yetu, ni nuru ya Kristo. Kwa hiyo tunatakiwa tuangaze kwa ile nuru ambayo Kristo ametupa. Kwa hiyo haya ni majira. Katika majira haya Mungu anatupa fursa ambapo tuandalia mazingira ambayo yatafungua njia mbele yetu. Lakini majira haya yanakuhitaji ung'ae. Na nimetumia neno ung'ae hapa. Maanake nikisema angaza pia ni nzuri, lakini hapa nataka kwamba majira yanataka ung'ae. Mungu atatuandalia njia, ametuandalia vitu mbalimbali kwa sababu ameshasema, tunaamini kwamba atatuandalia njia ambayo itatuweza kutupeleka mbele. Lakini majira haya yanatakiwa ung'ae. Yanahitaji utoe kile kilicho bora ndani yako. Kile kilicho bora kabisa ndani yako ndio uweze kukitoa nje. Ndio majira haya yanakuhitaji wewe. Sio yale mazoea, sio kila kitu ambacho nafanyaga hivi. Hapana. Lakini Mungu anataka kile kilicho bora kabisa. Inahitaji uchukue hatua zaidi ya kile kilichotarajiwa juu yako. Uchukue hatua mbele moja zaidi katika kile kilichotarajiwa ili watu waweze kuona nuru yako. Nikiangalia katika mfano mzuri katika Biblia ni katika Ni kwenye maisha ya Yusufu. Nadhani watu wengi tunamfahamu Yusufu. Tukisoma katika Mwanzo wa mlango wa 39, 40 na 41, Yusufu alitumia kipaji chake na karama alizopewa na Mungu kwa ubora sana. Alipouzwa utumwani, tunafahamu katika nyumba ya Potifa, kutokana na karama alizokuwa nazo na kipaji alichokuwa nazo na katika ubora wa kufanya kazi, aliweza kuwa mkuu, aliweka kuwa mkubwa, msimamizi mkubwa wa ile nyumba. Japokuwa tunajua kwamba Mungu mkono wake ulikuwa juu yake, lakini mimi ninaamini kwamba Yusufu alichokuwa anakifanya alikuwa anakifanya kwa juhudi na kwa hali ya ubora zaidi. Mungu anaweka mkono wake katika hicho ambacho alichokuwa anakifanya. Sio kwamba alikuwa anafanya hivyo hivyo. Akaenda gerezani pia. Gerezani pia aliwekwa pia kuwa mkuu wa wale waliokuwa pale, wafungwa wa pale. Nako pia alifanya kwa ubora wa hali ya juu. Katika hivyo mpaka akawa anatumia karama yake katika kutabiri, na mpaka yule mkuu wa jela akamweka kuwa kiongozi katika hiyo. Ni kwa sababu alikuwa anafanya kwa ubora. Tukienda tena katika pale alivyokuwa amepata nafasi ya kuweza kutafsiri ndoto, alienda kwa Farao na kutafsiri ile ndoto. Alichoitwa kwa Farao ni kwamba ni kutafsiri ndoto, lakini Yusufu alifanya zaidi ya hapo. Tunafahamu kwamba Yusufu alifanya zaidi ya hapo. Alitafsiri ndoto, na baada ya kutafsiri ndoto akamwambia mfalme sasa, akampa na solution, ili sasa ili hili uweze kuepuka na hili, Farao, fanya hichi, teua mtu ambaye atakuwa mkubwa atakayefanya hivi. Ile ni zaidi ya kutafsiri ndoto, alienda mbele zaidi. Sio ndoto tu, alikuwa shamaliza kutafsiri ndoto, lakini alisema teua mtu atakayeshughulikia hili ili uweze kupambana na njaa inayokuja mbele yako. Kwa hiyo hapo inaonyesha kwamba alionyesha kile ambacho kinafanywa zaidi. Sasa sisi katika sehemu mbalimbali, hata tukiwepo, unataka kufanya tu kile kilicho mbele yako tu ambacho kwa namna ya kawaida kabisa. Kwa Mungu hilo sio jambo ambalo anakuita kuangaza. Kuangaza unatakiwa unyanyuke zaidi na kufanya kuliko kile ambacho kinatarajiwa, ili kwamba utukufu wa Kristo uweze kuonekana ndani yako. Katika kazi uliopewa, hata hapa kanisani, unatakiwa kufanya jambo fulani. Je, unalipa uzito namna gani? Umepewa kitu chochote kufanya, unakipa uzito namna gani? Naomba tuongelee kama sisi tu walimu, kama sisi walimu wa Sunday school. Unafundisha watoto, watoto ni wadogo sana, wengine unaowafundisha unakuja nao, lakini watoto unatakiwa tu na mstari mmoja unaimba unamaliza, unatoka tu ulikotoka asubuhi unaingia unaanza kuwafundisha. Hujamuomba Mungu, hujajitayarisha kwa namna yoyote, kwa sababu tu hii ni jambo ambalo ninalifanya kila siku. Halimpi Mungu utukufu, haionyeshi ubora wako katika hilo unalolifanya. Kwa hiyo ili kuweza kufanya kilicho zaidi, unatakiwa kichochote utakachopewa, ni kazini, ni nyumbani, ni kanisani, ufanye katika ule ubora ambao utampa Mungu utukufu, ambapo utaweza kuangaza. Yaani ukiona kabisa kwamba sasa sitaweza pengine kwa kweli katika mazingira, kuliko kufanya katika kinusunusu, bora useme hapana. Mungu anaelewa kabisa. Bora useme hapana kama unashindwa kabisa, lakini kuliko kufanya katika vitu vilivyo nusu. Katika kuangaza kwa utukufu wa Mungu, nimesema kwamba nuru tulionayo sio ya kwetu, ni nuru ya Mungu. Na kuangaza, tunaangaza kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kitu cha muhimu sana, tunatakiwa kuishi na kutembea katika Roho ili tuweze kuangaza. Tunapataje hiyo nuru? Kwa sababu huwezi ukasema kwamba nimeokoka, ninampenda Kristo, na unaendelea na maisha ya kawaida, huna ibada, huna sala, huna neno la Mungu, na unategemea kuangaza na ile nuru iendelee kushine kila siku. Haiwezekani. Kwa hiyo kitu cha muhimu kwako ili uweze kuangaza zaidi na zaidi, unatakiwa kutembea katika Roho. Unatakiwa kuweka kipaumbele ibada na sala. Weka kipaumbele chako katika ibada na sala. Hata sio katika mambo ya Mungu tu, hata pia kuangaza katika vitu ambavyo unataka vimpe Mungu utukufu. Lazima uongee na Mungu, lazima umpe Mungu ibada, umletee Mungu kwamba hivi ndio vitu vyangu ambavyo nataka kuvifanya, Mungu nisaidie. Uweke kipaumbele katika neno la Mungu pia, kwa sababu yeye ndio source, yeye ndio chanzo cha nuru yetu. Ujifunze kukaa chini ya uvuli wa Baba mwenye nuru yote. Jifunze kukaa na kutulia chini ya uvuli, kwa sababu yeye ndio mwenye nuru yote ambayo inakuwezesha wewe kuangaza.
Kwa hiyo unajifunza kukaa pale kwa muda ukimsubiri Mungu ili uweze sasa kupata nuru yako na utukufu. Hapo ndio mahali ambapo utukufu na nuru ya Mungu huonekana juu yako, chini ya mbawa zake. Na katika kuangaza kwako watu wataweza kuona na kupata mwelekeo. Somo letu la tatu ninataka tujifunze ni kwamba nuru yetu iwavutie wengine. Nuru yetu iwavutie wengine. Hiyo ni katika Isaya 60 mstari ule wa 3. Na mataifa watakuendea nuru yako na wafalme kwa mwangaza unaokuzungukia. Tunaona tena hii katika Mathayo 5:14 na 16. Nasema, ninyi mmekuwa nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kufichwa ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali huiweka juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema na kumtukuza Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo sasa hapa tunachojifunza ni kwamba nuru yetu ni kwa ajili ya wengine. Mataifa watakuendea nuru yako. Nuru yetu inatakiwa iwavutie wengine. Wanasema watu wayaone matendo yenu mema na wamtukuze Mungu. Utukufu wa Bwana juu yetu sio kwa ajili yetu, bali kwa ajili ya mataifa, kwa ajili ya waliopotea, kwa ajili ya wagonjwa na wenye dhambi, kwa ajili ya wale waliogandamizwa ambao wanahitaji kumjua Mungu, kwa ajili ya watu mbalimbali ambao wako katika giza nene. Hiyo ndio nuru yetu inatakiwa ni kwa ajili yake. Na hayo ndio majira ambayo Mungu ameyaona anataka sisi tuangaze. Nuru yetu inatakiwa ilete tumaini na mwelekeo na uponyaji wa mwili na roho kwa watu. Nuru ya kuangaza ilete tumaini, mwelekeo na uponyaji wa miili na roho kwa mataifa. Tunaambiwa kama nuru yetu pia inaleta ushawishi kwa mamlaka. Katika mstari tuliosoma hapo unaonyesha kwamba na wafalme kwa mwangaza unaokuzukia. Ina maana wafalme nao watakuja kwako kutokana na ule mwangaza unaokuzukia. Na hii tunaiona pia kwa Yusufu. Yusufu kutokana na ile nuru aliyoiangaza, hata mfalme akaweza kuiona. Na hicho ndio kilichomuinua. Tunafahamu hata sisi kwamba kuna neno, kuna mstari unasema tuketishwe na wafalme. Wafalme watakujuaje kama nuru yako utaiangaza? Yaani wafalme wanatakiwa waione hiyo nuru, na wakiifuata nuru yako, na ndipo wewe unaweza kukatishwa nao. Kwa hiyo nuru yako ni muhimu iweze kuangaza ili uweze kukatishwa na hao wafalme. Tunapoangaza tunawavutia watu kwa Mungu, sio kwa uwezo wetu bali ni kwa utukufu wa Mungu. Kanuni ya mwili wa Kristo ni kwamba kila mtu ana nafasi ya kuangaza. Haijalishi wewe ni nani. Kila mtu ana nafasi ya kuangaza kutokana na kipawa chako, kutokana na kile ambacho Mungu amekupa. Ukiangalia katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 kuanzia mstari wa 4 pale mpaka wa 7, tunaambiwa kwamba kuna karama za aina mbalimbali, kuna huduma za aina mbalimbali, lakini Roho ni yule yule. Na Roho naye anawapa kila mtu anavyoona inafaa. Na amefanya hivyo kwa makusudi. Angeweza kuamua kwamba mchungaji ndio apewe kila kitu, kwa hiyo afanye kila kitu mchungaji wetu. Lakini Mungu ametupa kila kitu tofauti tofauti. Tunachotakiwa kufanya ni kwamba katika nafasi uliyopewa, angaza. Wewe ni nani? Ni mwalimu, angaza pale ulipo. Wewe ni nani? Ni mfanyabiashara, angaza pale ulipo. Wewe ni nani? Ni mama wa nyumbani, angaza. Wewe ni nani? Ni mwanafunzi, angaza pale ulipo. Mahali popote ulipo ni muda wako wa kuangaza, kwa sababu Mungu amekupa alichokupa ndani yako kwa ajili ya watu wapate kumjua yeye. Usidharau hata siku moja kitu ambacho Mungu amekupa. Usidharau nafasi uliyopewa. Nafasi yoyote uliyopewa. Saa nyingine mtu anasema mimi sina chochote. Haiwezekani. Hamna mwanadamu aliyemuumba ambaye hana makusudi naye kabisa. Mungu atengenezi vitu visivyo na faida. Mungu atengenezi kitu ambacho kina faida. Anafanya kila anachokifanya Mungu ana faida na wewe. Kwa hiyo haiwezekani kwamba kuna mwanamke kwamba sina chochote cha kufanya. Mimi sina mahali popote pa kuangaza, sina mtu yote anayenijua, sina mahali haiwezekani. Pale pale ulipo unaweza kuangaza kwa namna yoyote. Hahitaji upate madhabahu kama haya niliyopata leo ambayo ni magumu, lakini haihitaji hayo.
Hahitaji hayo kabisa uyapate madhabahu ili uweze kuangaza. Hahitaji kabisa. Unaweza kuangaza mahali popote, kazini, shuleni, nyumbani, katika kijiji chako ulikotoka, huko ulichojua. Hivi wanakujua kama wewe ni Mkristo unayempenda Kristo? Hata kama wanakujua watu wawili watatu, je, wanakufahamu kama una nuru ambayo inaangaza kazini kwako, nyumbani kwako, majirani? Siku hizi tunakaa katika nyumba ambazo tunakaa siku hizi tunafungiana sana na mageti, hata watu wengine hawatusikii. Lakini kuna namna yani hata waweze kufikiria ile nyumba saa nyingine tunasikia wanapiga nyimbo za Mungu. Yani it's namna fulani, yani inaweza kuwa hatuna access kubwa ya kuwagongea, maana wengine siku hizi hata ukiwagongea unaweza ukafukuzwa getini. Lakini je, wanavyokuona au hata kama ukikutana nao katika sehemu mbalimbali, je, wanaona huyu mtu ana nuru? Sio lazima kila ukienda akuseme ukusikia umesema Bwana asifiwe ndio ujue kama una nuru. Je, unavyoongea nao, unavyo interact nao, wanaiona nuru ya Bwana? Je, wanatamani kile ulicho nacho ndani yako? Wana hamu ya kusema jamani, huyu sijui ana nini, lakini kwa kweli anaonyesha huyu ana kitu fulani ambacho ni kitu kizuri. Ndio hapo nafasi yako ilipo. Haitakiwi kwamba sasa wewe uwe katika mmoja wa waimbaji wetu hapa kama waliotoka Ebeneza Kwaya, na wewe useme kwamba umefanya hiyo ndio siwezi kuimba, siwezi kuhubiri, siwezi kufanya chochote. Haiwezekani. Lazima kuna jambo ambalo Mungu ameweka ndani yako na lazima unaweza kuangaza nuru yako. Tukitoa mfano katika Biblia ni yule msichana mtumwa katika Wafalme wa Pili mstari wa 5. Yule msichana mtumwa ni mdogo, ni mtumwa, lakini aliweza kumuongoza Naaman akapata kumfuata Nabii Elisha na kuponywa ukoma. Naamani baada ya kupata kuona hilo, lazima alimwabudu yule Mungu aliye kweli. Naamani hakuwa ni mtu ambaye anamwabudu Mungu, lakini yule msichana mdogo ambaye ni mtumwa na ni mdogo, anasema mdogo, hatujui hata jina lake, hatujui jina lake, hakuwa na jina, hakuwa na cheo, lakini aliweza kumuongoza Naaman na Naaman akamwabudu Mungu kweli. Hiyo ni nuru. Hiyo ni nuru. Sasa saa nyingine tunakuwa tunajificha, pengine naweza kusema kutokana na mambo ambayo tuliyofanya. Saa nyingine tunajihukumu kwamba Mungu atanitumia mimi kweli na hili nililofanya hivi na hivi. Hivi juzi si nilikuwa tumekaa tunamsengeja mchungaji Gertrude pale, Mungu atanitumia mimi kweli? Yaani kuna mambo unafanya lakini pengine ulimsengenya, na kama ulijisikia hivyo ukarudi ukaomba kwa Mungu msamaha. Huna haja ya kumwambia mchungaji Gertrude ili ajue kwamba ulimsengenya, lakini umemuomba Mungu msamaha, ukamwambia Mungu nisamehe, kwa kweli nililofanya silo jambo. Hutakiwi kulirudia kila nyuma kwamba sasa hichi nilikifanya, hichi nilikifanya, kwa hiyo Mungu hawezi kunitumia. Hapana. Sisi ni wanadamu kwa kweli tunakosea. Sisi ni wanadamu tunakosea. Tunakosea kwa kujua na tunakosea kwa kutokujua. Kujua kuko kwingi kabisa, kama unajua kama sasa ninakosea na unakosea. Unakosea kabisa, unafanya dhambi. Lakini tunachotakiwa kufahamu ni kwamba ni kumrudia Mungu na kuomba msamaha na kuomba Mungu na kuamini kwamba Mungu ametusamehe na kwamba sasa kuendelea na kuangaza katika ile nuru yetu. Napenda sana Mtume Paulo. Mtume Paulo tunamfahamu jinsi alivyokuwa. Mtume Paulo mwanzo ni mtu ambaye aliua watu wa Mungu. Aliua wafuasi wa Kristo. Tuna dhambi tunazijua, tuna dhambi mbalimbali. Mungu anasema kwamba dhambi hatuziweki, dhambi zote ni sawa, lakini ukisikia kuua unataka kuamini kwamba ni dhambi kubwa. Aliua, tena sio kama ameua tu watu wa hivi hivi, ameua watu wanaomtumikia Kristo. Watu wa Kristo wanaotoa neno la Mungu, ndio kazi yake ilikuwa na anafanya hilo jambo. Nampenda sana katika Wafilipi 3:13 na 14. Anasema, sidhani nafsi yangu kwamba imekwisha kufika, ila natenda neno moja tu, nikisahau yaliyo nyuma. Hajihukumu, anasahau yaliyo nyuma, nachuchumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo nifikie tuzo ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo. Kama mtu wa kujihukumu alikuwa ni Paulo. Sisi tunaweza tukasema kama tunasengenya Wakristo wengine na nini na nini, lakini kufika katika aliyokuwa ameyafanya, angekuwa saa nyingine anaweza karudi nyuma akasema, ngoja mimi nisiende mbele sana. Mimi si ndio nilikuwa mimi na waoga watu. Kweli Mungu atanitumia? Hapana, alisema ninasahau yaliyo nyuma. Kwa hiyo na kwetu ujumbe mwingine ninachotaka, tusibaki nyuma kwenye makosa yetu. Tusibaki nyuma kwenye makosa ya jana. Usibaki nyuma katika kujihukumu. Inuka, angaza na uwavute wengine kwa Yesu.
Kwa kumalizia, nataka kutukumbushane maneno machache. Neno la Mungu linaposema, Mungu anapotoa neno lake, majira yanabadilika saa hiyo hiyo katika ulimwengu wa roho. Anapotoa ujumbe wake katika ulimwengu wa roho, majira yanabadilika pale pale. Na ndio hapo ilipotokea sasa. Mungu amesema inuka uangaze, katika ulimwengu wa roho majira yameshabadilika. Ila mabadiliko haya ili yaweze kuonekana katika uhalisia yanahitaji imani, yanahitaji maombi na yanahitaji kuchukua hatua kulingana na neno lake. Unahitaji uwe na imani, inahitaji maombi na unahitaji kuchukua hatua ili uweze kuona hayo. Katika ulimwengu wa mwili, changamoto zinaweza zikawa zinaendelea kuonekana. Bado ya hali ile ya kujiona kwamba hufai, hali ya kujiona kama hutaweza, hali ya kujiona kwamba hapa labda Mungu amekosea, sio mimi, hali ya kujiona kwamba huna thamani itaendelea kuwepo. Lakini unachotakiwa kufanya ni kwamba ushikilie lile neno kwa imani. Shikilia lile neno kwa imani. Shikilia kwamba unatakiwa kuinuka na kuangaza kwa imani. Limwagilie kwa maombi. Unaweka imani, unalimwagilia kwa maombi ili liweze kukua. Alafu hilo neno sasa litaweza kuishi na kudhihirika katika maisha yako. Kwa hiyo inuka uangaze sio jambo ambalo unalisikia na kuliacha hivi hivi. Ni jambo ambalo unatakiwa kuchukua hatua. Kulichukua kama ni neno ambalo ni lako mwenyewe. Ishikilia kwa imani na kwa maombi. Hatua ya imani ya kulipokea na kuliishi ndio itakayoleta udhihirisho wa ahadi zake. Ulipokee lile neno, uliishi lile neno, uombe, ndio linaweza kuinuka kwako. Tunaposhirikiana na Mungu, tutatembea katika nuru na kuangaza wengine. Usiruhusu dhambi, hofu, mashaka wala kitu kingine chochote kikuzuie. Usiruhusu kabisa. Nuru ya Kristo tayari iko ndani yako. Let it shine. Ianze nyumbani kwako, kazini kwako, shuleni kwako, kanisani kwako na kwa mataifa yote. Mungu ametuita leo, anasema inuka na uangaze. Kumbuka nuru haijifichi, kazi yake ni kuangaza. Yaani nuru huwezi ukaificha, kazi yake ni kuangaza. Sasa huu ndio wakati wako wa kuangaza na kuleta tumaini kwa taifa na kwa ulimwengu mzima. Inuka uangaze. Inuka na uangaze kwa utukufu wa Kristo. Asante sana.